Hii ni PHOTIZO, Ibada ya kila siku. Leo ni siku ya tatu. Somo letu leo linasema, usiwe na dhamiri mbaya. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya. Waebrania 10:22. Kulingana na Biblia, dhamiri mbaya ni ile picha mbaya ulionayo kwenye ufahamu wako. Mfano ni kujiona au kujihisi kuwa hustahili mbele za Mungu. Unakumbuka tulipojifunza juu ya ufahamu wa dhambi? Hivi ni vitu vinavyofanana kwa sababu ufahamu wa dhambi unapokuwa ndani ya mtu, unamfanya awe na dhamiri mbaya ya kujiona kuwa ana hatia au ana dhambi, hivyo kujihisi hastahili kwa Mungu. Ni kule kujiona au kujihisi kwa ubaya kunakopelekea hata kujiwazia na kujinenea mabaya. Waebrania 10 aya 2 inasema, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Dhamiri mbaya ndiyo inayowafanya watu wafanye maamuzi mabaya, wakate tamaa, kujihukumu, wengine kufikia hatua ya kujinyonga, wengine kujitenga wakidhani kwamba waliofanya haya sameheki. Kumbuka Yuda, kwa kuwa na dhamiri mbaya, alijiona hafai kuishi, hivyo akaenda kujinyonga. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Mathayo 27 aya 5. Maana yake alijihukumu na akajiadhibu. Lakini kama angekuwa na dhamiri njema, asingefanya vile. Unawakumbuka wale waliomleta kwa Yesu Kristo na kumshtaki mwanamke aliyekamatwa akizini? Biblia inasema, nao waliposikia walishtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yohana 8 aya 9. Unakumbuka Adamu na mke wake walipojificha? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mwanzo 3 aya 8. Hii yote ni kutokana na dhamiri mbaya. Unakuta mtu anaacha kufanya ibada akidhani kwamba Mungu hamsikii na yupo mbali naye. Mwingine unakuta anadhani amestahili kupitia magumu au shida kwa sababu ya makosa aliyofanya. Hayo yote ni matokeo ya dhamiri mbaya. Kinyume cha dhamiri mbaya ni dhamiri njema, na Biblia inatutaka tuwe na dhamiri njema. Nanyi muwe na dhamiri njema. Petro wa kwanza 3:16. Usiwe na dhamiri mbaya kwa sababu mwisho wake ni kukufanya uishi nje ya mapenzi ya Mungu na kuishi chini ya viwango unavyopaswa kuishi kama mwana wa Mungu. Kumbuka dhamiri yako ilishatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo ili umwabudu Mungu na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14. Tuombe na tukiri kwa pamoja. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa kuisafisha dhamiri yangu kwa damu ya Kristo Yesu. Mimi nina dhamiri njema. Ninakataa kila sauti ya mashtaka inayoniambia wewe ni mwenye dhambi, hustahili au unastahili adhabu. Ninanyamazisha kila kumbukumbu ya makosa ya kale ambayo Mungu ameshafuta na kuyasahau. Dhamiri yangu haina hatia, haina aibu wala hofu. Amina. Tukutane tena kesho kwenye PHOTIZO, ibada ya kila siku. Umebarikiwa.